Sanaa ni uwasilishaji wa content kwa hadhira na zile content zako ziwe na ujumbe au ziwe zinafundisha na kuleta somo la kitu fulani kwenda kwa jamii husika. Sanaa zipo za aina tofauti tofauti, kuna waigizaji, waimbaji, hata wachekeshaji, lakini pia wale watu wengi ambao wanachonga vinyago na vitu kama hivyo wamekuwa ni wasanii pia. Hapa ninaye msanii wa kuimba anaitwa Nippi. Moja bonge la duli linaitwa Nifanyeje, ameachia hivi karibuni, ndio ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Nataka nipige naye story za kiburudani, ufahamu mengi sana kuhusiana na yeye. Ni mrembo kweli kweli huyu, mtu wa wapi eh? Urembo wa vitu kama hivi vinatokana na mkoa gani ambao yeye amezaliwa. Lakini pia nataka kufahamu story ya maisha yake kwa ujumla, kwa sababu unafahamu kumekuwa na maneno mengi huko mitandaoni, wengine wakiongea, wasanii wengine pia wakitolea macho ili kwa maana ya kwamba wanapata vishawishi vingi sana mpaka kufanya kazi hii ya kiburudani au ya muziki. Tanzania tumejaliwa vipaji. Nipo naye hapa Nippi. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Sisi kama timu ya Mpenja TV nguvu kubwa tunapewa na Sit Movie. Hawa ni wauzaji wa movie aina zote na huduma zao zinapatikana kwa njia online kutoka sehemu yote ambapo ulipo unaweza ukapata huduma zao. Ofisi zao zinapatikana Tabata Kimanga, mtaa mwa Magengeni, na Tabata Mwananchi, mtaa wa Mandela Juu. Nikupe taarifa ambayo ufahamu kuhusiana na Mapembe Lukago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China na kuja Tanzania kwa siku 28 tu kwa gharama nafuu. Watafute hawa kufikisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania, lakini pia ukanda wote wa Afrika Mashariki kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora pia ulio juu sana. Naenda kuzungumza na mrembo Nippi. Nippi, mambo?
Poa, nzima kabisa.
Mzima? Umependeza. Ah, jamani.
Asante.
Kazi zinasema.
Alhamdulillah, zinaenda poa.
Zinaenda poa. Nimeanza kumwambia mtazamaji kwa maana kwamba Nippi ni mrembo. Wewe ni mtu wapi?
Mi mtu wa Tanga.
Ah, Tanga. Tanga kabisa.
Za pale.
Muheza mjini. Okay, nilifikia Zanzibar.
Fine.
Hapana. Sawa, nimefurahi kuonana na wewe.
Asante na mimi pia.
Wewe ni msanii. Ngoma yako Anifanyeje ndio ngoma ambayo umeiachia hivi karibuni na inafanya vizuri sana. Nimesikiliza kionjo cha mwanzoni pale. Sikia kama maudhui fulani hivi ya vitu vya nyuma vya zamani kidogo. Kumekuwa na baadhi ya wasanii wamekuwa wakitumia hizo huko zamani. Tushakuona Diamond ametumia na Rayvanny, Harmonize ashatumia. Wasanii mnafikiriaga nini kwenye kutumia maudhui ya zamani na kuingiza kuna sasa hivi?
Okay, kwenye hiyo kutumia maudhui ya zamani inakuwa ni kwamba kwenye kutafuta kitu kizuri, kwa sababu ukitizama ngoma zetu za zamani kama hizi Sikinde ambayo mimi nimeifanya sample kwenye video yangu ikianza pale, inakuwa ina maudhui fulani na inaleta sample. Kwa hiyo kwenye kufanya kitu kizuri, mara nyingi sisi tunaangalia kwanza cha nyuma kilikuwaje, ili upate good melody, I mean good lyrics, unatakiwa uangalie mwenzetu alifanyaje au hivyo, yani vitu vya nyuma, ili ukitengeneza ile kitu kinakuwa.
Na wewe ilikuvutia sana ngoma.
Ya, ilinivutia na pia ilikuwa ni idea ya director wangu. Kwa hiyo director wangu pia anafanya kazi na wale. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi na ilikuwa ni wazo zuri pia.
Kwa ufupi sana mimi ningependa kufahamu historia yako ya kimuziki. Imekuwaje mpaka ukaamua kuwa msanii? Kwa sababu kuna kazi nyingi sana za kufanya. Ni mrembo wewe, ungeweza kufanya hata makampuni mengine huko akaona vitu vyako akafanya vitu vingine. Kwa nini Nippi umeamua kuwa msanii?
Kwa sababu ni nahisi, yani sijui nisemeje. Ni upepo tu. Mimi nilikuwa tu nimeanza napenda kuimba ile, unapenda kuimba. Nikaja nikaona nianze kutoa covers, nikawa nafanya hizi covers za wasanii hizi nafanya, lakini nikaona kama project imenikubalia hivi. Yes.
Kama ulijaribu hivi.
Kama nilijaribu, kwa hiyo nikaona vitu vinaenda na nilikuwa sana napata ushauri kwamba you have to start your own music, unaelewa eh? Kwa hiyo sasa nikatoa toa covers pale. Mwisho wa siku 2022 mwaka jana ndo nikaanza kufanya ngoma zangu. Kwa hiyo it's a thing ambayo haikuwa katika plans zangu kusema ni my dream au ni ndoto, ila ni kitu tu ambacho nilifanya kama kukijaribu kwa sababu napenda kuimba, nikaona vitu vinaenda.
Vitu vinaenda.
Yeah.
Nani anakushawishi labda, kwa sababu unajua ukianza kitu lazima kuna kwa mtu anataka kukushawishi. Kwambia bwana unaweza bwana, hebu ingia huko.
Kwanza marafiki zangu wa karibu, kwa sababu mara nyingi kama nilivyokuwa shule hivi nilikuwa natumia hizo nafasi kwenye bonanza zile za shule, naimba sana. Kwa hiyo nikawa napata hizo positive comments kwamba kwa nini usiimbe, kwa nini usiende studio, kwa nini usirekodi hivyo.
Naweza. Sifanye kitu cha tofauti bwana.
Yes, kwa hiyo ni marafiki zangu na pia familia yangu hivyo iliona hicho kitu. Kwa hiyo it was just, I mean, yani muda sahihi ulikuwa tu unatakiwa kufika. Kwa hiyo
Familia walikuwa wanakusupport eh? Kwambia bwana unaweza kwa sababu tumeshikia story nyingi sana wanasema watoto wa kike wanabaniwa sana nyumbani huko bwana, muziki uhuni.
yes, kubaniwa kulikuwepo, maanake mimi Kipaji changu kilianza kujulikana toka niko form 3. Yes, toka niko form 3 na sasa nilikuwa na ile na Tanga hiyo.
Tanga hiyo.
Nikawa nazuiliwa like no, you have to study kwanza, naelewa. Kwa hiyo sasa ikaenda mpaka form 6 ile 2020 ndio kidogo nikaruhusiwa kwamba okay, anza kuimba lakini kwanza anza na covers.
Cover.
Kwa hiyo nilikuwa nabaniwa, lakini pengine nilikuwa wazazi walikuwa wananipa ile nafasi kwamba angalau niwe mkubwa kidogo, unaelewa eh? Yeah, kwa hiyo hivyo.
Ulikuwa unafanya cover za wasanii gani?
Bongo Flava. Wakina Jay Melody, wakina yes.
Oh, ushaimba hizo. Ukawa unazipeleka YouTube au Insta?
YouTube kote, YouTube wa nchi za nje, Jay Wills, Rema, nilikuwa nafanya hivyo.
Hamna mtu ambaye akutafuta, kwamba bwana Nippi, nimekubali kazi yako.
Wapo kama kuna cover moja nilifanya ya Kusa, ile I Wish kipindi kile ina trend.
Oh yeah. Ishe.
Nilifanya ile Kusa akani repost.
Okay.
Kwa hiyo it was very nice hivyo.
Sawa. Nippi ilikuwaje ukaitwa Nippi? Kwa sababu kila mtu ana historia yake na namna yake ya kutafuta jina. Kwako ilikuwaje ikawa Nippi?
Bwana, mimi kwanza at first nilikuwa na jina linaitwa ni Farik Hanifa.
Jina lako halisi kwanza ni nani? Hanifa.
Yes.
Ah, ndo kaikata ikawa Nifa?
Ni Farik.
Mtoto wa Tanga mna majina?
Sasa hilo jina
Mnatoa wapi?
ni ile shule tu ukikaa unatunga hilo nini AKA.
AKA
Kwa hiyo nikaja na hilo ni Farik. Kwa hiyo nilipoingia kwenye muziki nikaona pia nilitumie. Ila sasa likawa linaniletea changamoto, nikawa napata comments nyingi, DM pia za watu wananiambia like jina lako gumu, gumu sana hata kwenye kulisearch, mfano nataka kuangalia kitu YouTube nini, inakuwa ni gumu sana. Naomba badilisha jina. Kwa hiyo zile mashabiki walikuwa wanani kidogo ile wengi wengi wananishauri, kwa hiyo nikaona I have to change. Sasa kwa vile mimi nina diary kabisa ya my nicknames.
Ah, zipo ngapi?
Nikaona isiwe jina.
Unayo majina mengi?
Majina mengi sana. Kwa hiyo nikaona ni switch to from Nifarik to Nippi, lakini yote inakuwa na maana. Yeah.
Kwa Nippi ni miongoni mwa majina ambayo umeandika kwenye diary yako. Ukachagua hiyo.
Nikachagua. Alafu pia nilikuwa na kama hivyo Nifarik, nikijiita Nifarik, wengi walikuwa wananikatisha, wananiita tu Nifa. Unaelewa? Kwa hiyo sasa ilikuwa inaniletea changamoto kama like mimi kama msanii natakiwa ni find uniqueness. Yaani mtu akisikia Nifa ajue kwamba ni Nifa fulani, unaelewa? Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa inaniletea changamoto, nikasema hapa I have to change my name. Ili kama sasa hivi yani likisikika Nippi basi ni mimi tu. Haina haja ya kuuliza kwamba Nifa nani?
Kabisa.
Nifa nani? Like no.
Nasema Nifa mfanya biashara, Nifa msanii.
Yes, unaona, yani tayari kuna watu walikuwa wamesha dominate hilo jina tayari. Kwa hiyo nikaona nibadilishe jina.
Unachanganya.
Kwa hiyo Nippi.
Kwenye muziki kwa upande wangu mimi ninachokifahamu ni kwamba kuna changamoto nyingi sana. Watu wanapitia changamoto hususa ni jenda. Kama nyinyi watoto wa kike tumeona baadhi ya wasanii wakubwa wameshai kutolea ufafanuzi ili kwa maana kwamba kulalamikia kwa maana kwamba tunashawishiwa rushwa ya ngono na maproducers wadhamini ambao wanatudhamini na vitu kama hivyo.
Kulalamikia.
Kwako Nippi ikoje? Ushawahi kukutana na vitu kama hivi? Ulikabiliana nao vipi kama ambavyo kama ulikutana navyo? Lakini pia umejipanga vipi kama bado hujakutana navyo?
Mimi yani frankly sijakutana navyo kusema mpaka vile vianze kuni stress, lakini kwa sababu nahisi tu ni kwamba bado movement yangu ndo inaenda kuwa kubwa zaidi. Lakini hizo changamoto zipo na hiyo tunaendeshwa na kasumba. Yaani Tanzania naweza nikasema industry yake iko kwenye kasumba fulani kwamba mpaka nikusaidie lazima uwe wa aina fulani. Yaani mpaka nikusaidie hivi lazima ufanye hivi hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuna yani ifike mahala, sasa hivi tupo kwenye digitali zaidi. Ifike mahala uangalie kama wewe ni investor au unataka kumanage, uangalie kipaji chake. Unaelewa? Kwa sababu utakapo invest kwa yule mtu, naye pia atatumia nguvu, yule msanii atatumia uweledi wake. Mwisho wa siku ni biashara like hivyo biashara. Kwa hiyo inapatikana faida. Yaani ile faida tu kwa msanii ni inatosha. So mpaka yani ifike mahala hata kitu hiki hiki inakuwa ni kitu ambacho kina tu underestimate, alafu ni kitu ambacho kinakatisha moyo. Mfano kama issue ya juzi wasanii wa kike huyu nani?
Ruby.
Yes, Ruby. Ile imewafikia Watanzania wengi. Sasa kuna wale ambao wanatamani like kesho na kesho kutwa na mimi nije kuwa mwanamuziki nini, wakishasikia ile wanaona like kumbe hizi vitu ndo vinafanyika hivi.
Kata tamaa.
Kwa hiyo inakuwa inakatisha tamaa, na mwisho wa siku tunatakiwa wote tufanikiwe, kila mtu kwa aina yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa sometimes kukiweka pembeni, tuangalie kazi, Huyu mtu ana nini? Huyu mtu atanifikisha wapi? Huyu mtu nikiweka nguvu yangu hapa, nikiweka pesa yangu hapa, atanipeleka wapi? Atanirudishia nini? Hivyo.
Umenifurahisha. Umeongea kwa undani.
Nimeongea kwa sababu ina yani kama haijanigusa sasa hivi inaweza ikanigusa baadaye.
Inakera eh?
Yes.
Sawa. Sasa mimi nina challenge hapa kwako NIPPI na nakutajia majina 10 au vitu 10 hivi. Alafu wewe utaniambia kichwani mwako na kitu gani kinakuja. Nikikutajia la kwanza utaniambia kitu gani ambacho unakifikiria kichwani mwako. Si ndio?
Sawa, sawa.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Mnyenyekevu.
Mnyenyekevu.
Mnyenyekevu like hivyo.
Rushwa ya ngono.
Muziki, kwenye muziki. Muziki zipo sana.
Zuchu.
Chapati.
Zuchu chapati?
Si ndio hivyo like hivyo ngoma yake hii ya sasa hivi inajia kichwani sana.
Ah, inakuja kichwani. Ama piano.
Vibe, yani ni vibe. Ukisema amapiano ni it's all about vibe, yani nyimbo za vibe vibe.
Usiku tutakusikia ukiimba mapiano.
Yeah, soon. Soon, yani very soon.
Diamond Platnumz.
Simba, like nisemeje?
Hivyo tu.
Yeah, that's good.
Yanga.
Yanga. Ushindi, yani Yanga timu ya ushindi always hivyo.
Simba.
Makombe mengi.
Okay. Makombe mengi. Wewe ni Simba? Ah, mbona
Sina timu.
umekubali bwana NIPPI afu unanikatalia tena?
Sina team, sina team.
Una timu?
Yes. Na yani napenda zote. Unajua kwa sababu gani? Baba Yanga, mama Yanga, wadogo zangu Yanga, nani Yanga, napenda Yanga. Lakini pia najikuta mie napenda Simba, inanivutia somehow. Kwa hiyo pale nakuwa dilema, sielewi yani niende Yanga kama wazazi wangu vile au ni Simba hivyo. Kwa hiyo mimi
Simba inacheza, Yanga inacheza. Utaenda wapi siku moja?
nitaka uwanjani nje.
Uwanja upi? Eh? Simba anacheza Chamazi, Yanga anacheza Taifa. Utaenda wapi? Kwa Mkapa pale.
Nitaenda Chamazi kwa sababu karibu na nyumbani.
Ah, karibu eh? Nimekuelewa. TikTok.
TikTok challenges.
Na ngoma zako zinaenda sana TikTok.
Yeah, mashallah. Mimi nimeanza kuji dominate sana TikTok. Nilianza like challenges za wasanii wasanii hivi, nilikuwa naimba imba, kwa hiyo kidogo nina fan base ya kueleweka kule.
Okay. NIPPI.
Beautiful.
Wacha. Comment zinakuja sana hizi eh?
Yeah, sana.
NIPPI beautiful, NIPPI umeolewa?
Hiyo umeolewa hiyo mara chache, lakini nyingi hizo. Mashallah nyingi hizo.
Kwani umeolewa?
Bado jamani.
Ah, bado. Jimbo liko wazi eh? Au? Ah, lipo wazi. Mtazamaji, lipo wazi jimbo. Usiogope. Sawa, tumalize na hii. Nifa.
Nifa, mfanya biashara. Like hivyo.
Jukwaa.
Yaani ukiizungumza kwangu mimi au jina tu liki
Wewe tu kichwani kinakujia ni ukisikia Nifa.
Nifa. Okay? Unajua manifa wengi wana tabia kama mbili zile common.
Zipi hizo?
Kwanza wanakuwa ni watu wanakuwa na principle zao. Yaani ni watu ambao wana misimamo yao. Kingine ni wacheshi.
Chekesha.
Wacheshi sana. Sisi ni wacheshi yani hivyo. Ukija tu vizuri hivi noma tunaelewana vizuri tu dakika 3 nyingi.
Tumalize na ile. VVU.
Vivyo. Ukimwi. Virusi vya ukimwi.
Mbona umecheka sana?
Nikumbusha tu shule.
Eh? Shule ikwaje?
Shule ilikuwa nini yani ile mwalimu anatoa vifupisho unarefusha wewe. Kwa hiyo ndio maana limekuja ukimwi.
Ah, okay. Imla zile. Sawa, twende kuna maswali yetu sasa kawaida. Challenge tumemaliza, tutaendelea baadaye. Kumekuwa na kasumba muda mrefu sana, hususan wasanii wa kike kutoboa kimataifa. Yaani watu washachoka kwa wasanii wa kike kuwaona hapa. Watu wanataka kuona wasanii wakienda kufanya magoma makubwa makubwa huko kama ambavyo baadhi ya wasanii wamekuwa wakifanya. NIPPI kwake amejipangaje kuhakikisha anatoboa kutoka Tanzania na kwenda kimataifa zaidi?
Kweli la sasa kwa mimi opinion yangu naona ni like ili niende kule nchi za watu, kwanza I have to I have to make my people from my country waamini katika ninachokifanya. Unaelewa eh? Ni dominate hapa, yani hapa wanikubali nyimbo zangu. Kwa sababu mfano nikishatoa nyimbo zina hit, zinaenda vizuri, streams zinakubali, watu mitaani wanasikia nyimbo, zinatokea hadi zile nini, yale matamasha ya kuwa voted ile Afrika Mashariki sijui nini, kupiga kura. Kwa hiyo unakuwa ni rahisi wewe kushinda huko, mfano Afrika Mashariki nchi ngapi hizo? Yes, nne sijui. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kujulikana kwa ile kura ya Mtanzania, na Mtanzania anaweza kukupigia kura kama hakujui au nyimbo zako hazijawahi kumuingia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza unatakiwa ufanye vizuri hapa kwenu, alafu mwisho wa siku sasa unaanza kusaka soko la nini la nje nje. Kwa hiyo sasa na nje kidogo, ili uende, nyimbo ni za Kiingereza, right? Yes, kwa hiyo unatakiwa kwanza ucheze like ucheze na, I mean, lugha yako ya nyumbani na at the same time ucheze na lugha ambayo inaeleweka huko. Hivyo kwangu mimi na yeah, lazima ucheze na hizo lugha mbili. Usiache lugha ya nyumbani na pia usiende moja kwa moja na lugha ya nyumbani huko, kwa sababu huko hautaeleweka. Ehe, kwa hiyo lazima ufanye hizo code mixing.
Nippi msanii gani Bongo ukipata nafasi ya kufanya naye kazi wa kike utafurahi sana na moyo wako utajisikia amani?
Yani ni msanii yoyote tu wa kike au yoyote. Mimi jamani, yani niko very interested na wale wa zamani zamani.
Wa zamani.
Mfano, manake zamani kuna wasanii walikuwa na nini, ndio walikuwa na wananipa passion ya kupenda kuimba.
Kama nani?
Wakina Lina kipindi kile, nani mwingine, Nandy pia.
Okay.
Kwa hiyo if it's kufanya msanii na msanii wa I mean muziki na msanii na Nandy, kina Lina hao. Nani mwingine yule?
Yupi?
Mwasiti.
Mwasiti?
Mwasiti, yes.
Watu wa THT hao.
Mwasiti. Lady Jaydee kipindi kile ile dindindindi hivyo.
Hebu tupe ladha kidogo. Hao umetaja watatu eh? Watatu eh? Tupe mmoja basi ladha kidogo ya wimbo wake.
Wimbo wake. Lina moja nilikuwa naipenda, inaimbwa ile nashindwa kulala, haja ya moyo wangu naijua, chozi hayanishi, homa ya mapenzi naugua. Hiyo
Mtazamaji, umesikia sauti hiyo bwana? Haijapita kokote, so Adobe sio nini. Hapa hapa tuko live. Nippi, ni kwamba kuna kasumba ya watu kuleta competition kwenye soko la muziki hususan kwa watoto wa kike kama nyinyi. Umejiandaaje kukutana na kasumba hiyo? Kwa sababu ndo unakuja sasa, unapo moto kweli kweli, watu wanakuona, clip zako zinatembea sana TikTok, watu wanaji TikTok kupitia zile clip zako. Kasumba hiyo umejipangaje?
Hiyo nimejipanga vizuri kwa sababu bwana, sehemu yote ambayo haina competition basi inakuwa dormant, inakuwa haina vitu vizuri, haina ubunifu. Kwa hiyo kuwepo kwa competition kwenye female artist au nini chipukizi au hivyo wote wote inakuwa ni nzuri kwangu mimi. Kwa hiyo kama mimi sasa najua nifanye kitu kizuri kwa sababu mwisho wa siku nitakuwa nalinganishwa na mtu fulani au nashindanishwa na mtu fulani. Kwa hiyo inakuwa inanijenga ile kwamba I have to do the best, nifanye kitu kizuri ili hata nikishindanishwa hivi nionekane I'm the best. Kwa hiyo kushindanishwa ni kitu cha kawaida na nimejiandaa nacho.
Tunakuja kuna challenge yetu nyingine. Sasa hii ni yes au no. Nikikuuliza unaniambia wewe yes au no. Si sawa?
Sawa?
Huwezi kupika?
No.
Unaweza sana kupika.
Naweza sana kupika.
Chakula gani unapika sana?
Yeah. Mi napenda tambi, napika tambi. Shawarma, napika. Napika pilau. Napika mihogo ya nazi, ile mihogo ya nazi. Napika ndizi zile za mkono wa tembo ile.
Wacha.
Yeah.
Ndio vitu vyako hivyo.
Yes.
Vitu vya kitanga tanga. Sawa. Unaringa sana?
No.
Haujawahi kupata hizo comment unaringa sana?
Hizo napata na nyingi ni za mashabiki. Lakini inakuja tu kwenye fact. Kama mfano mtu anaweza akakushambulia. Niko TikTok, right?
Ananienda kuni DM Instagram. Sasa DM Instagram ni nyingi. Sasa akili ya shabiki ni kwamba vile anavyokutext au anavyoku-DM ni kwamba anaku-DM yeye tu, kwamba haupokei DM za watu wengine. Kwa hiyo unaweza kukuta inakaa hata wiki hujamjibu. Kwa hiyo anakuja tena TikTok anakuambia unaringa nini nini na kumessage haujibu sijui vipi. Kwa hiyo napata hizo kwenye swala la kuwajibu watu au kujibu comments. Comments zinakuwa ni nyingi sana. Alafu sasa unaweza kukuta umepost tu kitu for a certain time, alafu unaendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo shabiki anahisi eti wewe umekaa tu kwenye simu all the time unasubiri comment yake uijibu, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo ni mtazamo yao tu ya nje, lakini in reality mimi si ringi.
Unaweza kuogelea?
Hapana.
Kwa sababu Tanga kuna bahari pale, ni swala la kwenda Raskazoni au jeti tu.
Siwezi kuogelea.
Huwezi.
Siwezi kuogelea.
Bado hujatamani kujifunza wewe.
Unajua kwani sisi bwana, mimi nilivyolelewa sio mtu wa kutoka toka, kwa hiyo
Naelewa.
yani siviwezi kabisa, labda nikisema nijifunze na ukubwa huu.
Sio. Unapenda kucheka? Kwa nini?
Kwa sababu my soul is always clean, happy. Kwa hiyo alafu mimi nimekwambia Niffer wanakuwa wacheshi. Yeah.
Kweli.
Mimi napenda kucheka.
Huwezi kuimba singeli?
Naweza?
Yes or no?
Yes.
Hebu tuimbie. Tupe ladha ya singeli. Ngoma gani ya singeli utaimba?
Singeli mi kidogo nina mahadhi mahadhi fulani hivi, kwa hiyo singeli waga napendaga kusikiliza za D Voice. Nampenda sana anavyoimba.
Sawa, tupe.
Kuna singeli yake moja inaitwa na siri zako najua, nazimwaga leo umenitibua, si unajifanya ninja umenichunia.
Mbona unacheka?
Hivyo yani hizo za D Voice napenda sana hivyo.
Okay. Mwepesi kulia.
Yes.
Why?
Kwa sababu mimi niko very sensitive, alafu kingine ni short tempered. Sasa mimi short tempered yangu naikimbilia kulia
Muumizwa na mapenzi?
kidogo.
Yes or no?
Yes.
Ilikuwaje? Akazingua.
Akakimbia.
Maskini.
Akakimbia.
Ndio ukamwandikia nifanyeje?
Hapana, no, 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 no.
Ukamuuliza nifanyeje sasa nikimbia.
Hapana bwana.
Haina uhalisia wa hivyo.
Haina uhalisia. Mie ndo yani mimi ndo nimepitia matatizo, lakini ile nyimbo yangu hii inazungumzia mimi ndo nimezingua. Yani mimi ndo nimezingua, nimemkera boyfriend wangu, ameondoka, ameenda kutafuta mahusiano mengine. Sasa mwisho wa siku naona vitu haviendi sawa, nahitaji uwepo wake tena. Kwa hiyo ndo hivyo namuimbia like natamani arudi hivyo. Lakini in reality no, mimi ndo nimepitia hizo changamoto.
Upendi kufanya mazoezi?
No.
Unapenda?
Napenda. Lakini sasa ina mazoezi ya nini hayo? Mazoezi ya mwili napenda.
Sawa. Mara ya mwisho kuongea na mtu wako karibu alikuwa ni nani?
Mara mwisho mtu wangu wa karibu, rafiki yangu
Nani? Wa kike wa kiume?
wa kike, Swaumu, popote ulipo.
Anaitwa nani? Kweli?
Kweli?
Simu hiyo hapo tuone.
Yes, naweza kukuonyesha hata DM zake.
Awacha wewe. Waga mpigiani mna chat uko DM.
Mimi niko vizuri sana kwenye, yani napenda sana chat.
Hii challenge ya mwisho. Na kutajia watu wawili unamchagua mmoja. Nandy, Mimi Mars.
Mimi
Kwa nini?
napenda sauti yake. Napenda sauti ya Mimi Mars.
Rayvanny, Harmonize.
Rayvanny. Wewe unaona nichagulie wote ambao nawapenda.
Eh?
Rayvanny, okay. Yes.
Why?
Naye pia navutiwa na sauti yake.
Simba Yanga.
Simba.
Nimeelewa kitambo kitambo. Mwijaku, Baba Levo.
Baba Levo.
Why?
Anachekesha.
Ah, pressure.
Yaani anachekesha sana. Anaweza kaongea kitu ni cha kuchekesha, lakini yani wala haonekani kabisa kama naye anacheka like hivyo, yani ana makuzi mengi.
Kazi, mshahara.
Mshahara, hey.
Sasa unasema kazi, unafanya kazi kwenye brandi, unajitafutia brandi kwanza.
Mshahara muhimu bwana. Napenda mshahara.
Gym, bedroom.
Bedroom.
Bedroom, eh? TV, simu.
Ah, simu.
Kuliko TV.
Spend TV. Simu.
Energy drink, beer.
Energy. Yeah. Energy.
Usio mtumiaje? Pende kabisa.
Situmii hizo mambo.
Jay Melody, Mario.
Jay Melody.
Penda Jay Melody.
Yeah.
Okay. Msanii gani wa kiume ambaye anakuvutia kufanya naye kazi?
Jay Melody. Yaani wako wengi wengi hivyo.
Ila tumegusia hapo hapo kumbe. Okay. Sawa sawa. Nippi, mwambie shabiki yako chochote ambacho unataka kufahamu kupitia Mpenja TV hapa. Anakupataje kupitia digital platform tofauti tofauti?
Okay. Bwana, mimi naitwa Nippi. Hivi karibuni nimetoa wimbo wangu unaenda kwa jina la Nifanyeje. Nimetoa audio, inapatikana kwenye platforms zote, Audiomack, Boomplay, Spotify, Deezer huko. Na pia nimetoa video yangu official music video inapatikana YouTube. YouTube bwana, usearch tu Nippi, Nippi, Nippi. Ukienda kwenye Instagram yangu nipo pia _.nippi. Ciao.
Tupe ladha. Huwezi kuondoka hivi hivi. Tupe ladha. Tuimbie bwana.
Naenda kuimba wimbo wangu wa sasa hivi. Ni wimbo ambao ni wa mapenzi, lakini ni unazungumzia, ni huzuni, unazungumzia kuachwa, alafu kwenye kuachwa pia unajikuta unatamani kurudi kwa ule mpenzi wako wa zamani. Umeelewa eh? Okay. Naomba peni na karatasi, kuna namba nataka niandike. Leo nimeikumbuka. Uf au basi, maana alisema nisimtafute, ila nimemkumbuka. Natamani ajue nakosa usingizi, sawa nilizingua, ila mi kwake sipigi mbizi. Naomba nisaidie, shoga yangu kipenzi, mbona nitakufamie, najiona nakosa pumzi. Missing him is the part of my day routine, si unajua kiburi changu kimenitupa jikoni naungulia. Msamaha wake nitaupata lini? Eti unajua nakosa raha, nakoma nakonda. Nifanyeje, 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 nifanye nini? Nifanyeje, nifanyeje, nifanye nini? Nifanyeje, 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 nifanye nini? Nifanyeje, nifanyeje, nifanye nini?
Inatosha. Jamani, hivi afanyeje? Mpaka unamtuma shoga yako tena.
Namtuma shogangu kwa sababu yani niliharibu kweli kweli.
Ulizingua.
Nilizingua, hataki hata kuniona, like nifanye nini ili nirudi. Kwa hiyo itabidi niende kwa shoga yangu kipenzi akaniombee msamaha.
Akakwambia msamaha.
Kwa hiyo.
Bwana msamehe, eh? Mimi mwenyewe namwombea msamaha. Msamehe bwana, kila kitu kiwe sawa. Anaitwa Nippi kupitia kile ambacho ulitaka kufahamu kutoka kwake. TikTok ngoma inatembea sana. Watoto wa kike wamekuwa wakijirekodi sana video tofauti tofauti wakionyesha namna ambavyo wanawaimbia wapenzi wao ambao wamewakosea wafanyeje, eh? Wasameheni bwana, kila kitu kiwe sawa kwa sababu maisha mengine yaendelee. Naitwa Dylan mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela, timu ya Mpenja TV. Tulikuwa hapo na Nippi hapa, tumepiga naye story za kiburudani. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu.